Mambo vipi? Ni headline za King Kiba. King Kiba ameonyesha dalili zote za kuachia albamu mpya kwa mwaka 2021, na albamu hii ataiachia mapema sana kabla hata haijafika mwezi wa sita. Ameyasema hayo Alikiba baada ya kuonekana akiwa bize sana wakati huu. Kwa ubize huu ameulizwa ni wa nini, yeye amejibu kwamba yuko mbioni kuachia albamu yake na sasa ndio yuko katika maandalizi hayo. Tufahamu kuwa mara ya mwisho kutoa albamu Alikiba alitoa mwaka 2008 na albamu nyingine atakwenda kutoa tena mwaka 2021, na albamu hiyo ataitoa tena mapema hata haitofika mwezi wa sita. Hayo ni maneno yake Alikiba mwenyewe akithibitisha ukweli huo kuwa yuko mbioni kuachia albamu mpya. Albamu hiyo tuisubiri kwa hamu kuwa itajaa nyimbo gani za aina gani. Hebu tuisubiri albamu hiyo kwa sababu Alikiba ameonekana kukaa muda mrefu kuanzia 2008 mpaka sasa ni miaka mingi kwa kweli. Kwa hiyo hiyo albamu najua atakuwa amejipanga vyema kabisa kuachia albamu hiyo. Na leo kwenye kipindi cha XXL msanii Alikiba amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuwa atatoa albamu. Tunafahamu Alikiba mara nyingi huwa tu anakaaga kimya wala hafunguki kuhusiana na mambo yake, lakini leo amefunguka na kusema atatoa albamu, na kila mtu hususan mashabiki zake wamekuwa wakijiandaa kusherehekea kimataifa na kitaifa kabisa kupokea hii albamu bora kabisa kutoka kwa mfalme Alikiba. Naamini kila mtu anaisubiri kwa hamu hii albamu ambayo Alikiba yuko nayo katika maandalizi makubwa sana. Hebu tuisubiri kwa hamu hiyo albamu itakuwa na mapokezi mengi kiasi gani au itavunja rekodi kiasi gani. Tuisubiri, tunaona albamu hii itakuwa ni ya kipekee kwa sababu inaandaliwa vyema kweli kweli. Hebu tuisubiri kwa hamu, tumsubiri huyo king wetu akituletea hii albamu kubwa. Kuna klipu zinasambaa na kuna picha zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha kuwa Koffi amekana kuto mfahamu Alikiba. Wewe unakubaliana na hilo kuwa hayo maneno ni ya ukweli kuwa Koffi amfahamu msanii Alikiba nchini, au tu ni maneno ya watu wanapenda kupambisha? Mimi upande wangu siamini kama Koffi amfahamu Alikiba, kwa sababu Alikiba tunafahamu ni msanii mkongwe wa muda mrefu na amefahamika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye hawezi kumfahamu Alikiba. Hayo ni maneno ya watu.